Anaitwa Mama Linda Wilson Kimaro. Huyu alikuwa mwanamke wa kwanza mkurugenzi kwenye idara ya wanawake kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, lakini pia ndiye mwinjilisti wa kwanza mwanamke hapa nyumbani Tanzania kupitia kanisa la TAG. Kutoka Ngaramtoni A Town, a city the city of praise, nimefika nyumbani kwake na mengi ya kutamani kufahamu kuhusiana na Mama Linda Wilson mwenye umri wa miaka 84 na sasa anaingia 85, lakini ari yake ya kuhubiri Injili ni kama ameanza jana. Alitokea wapi? Mzaliwa wa wapi? Vipi historia yake inasemaje? Twende ndani kwa Mama Linda Wilson Kimaro. Mimi naitwa John Pazia, live on live kutoka A Town CEO. Hapa ni nyumbani Ngaramtoni mkoani Arusha, nyumbani kwa Bibi Linda Wilson Kimaro ambaye ana historia ndefu ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, lakini pia hapa nyumbani Tanzania, kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika Mashariki. Ungependa kufahamu mambo mengi kuhusiana na Bibi Linda? Mimi naitwa John Pazia. Leo nafungua pazia hili hapa nikiwa nyumbani kwa Bibi Linda Wilson. Bibi, shalom.
Shalom, shalom.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hongera, nimeona umetimiza miaka 84.
84. Nilizaliwa 1940. Kwa hiyo nina miaka 84, lakini sasa siku hizi mbili nimeongeza katika hiyo 84. Ninaanza na wengi wamezoea kuniambia una 85 kwa sababu TAG inafikisha 85 mwaka mwezi wa 8 ilifikisha. Basi nilipokuwa pale walidhani na mimi ni 85, lakini mimi ni 84, ambapo sio mbali na 85.
Okay. Ni miezi tu.
Ni miezi tu. Namshukuru Mungu amenilinda, nimekuwa na nimeokoka nikiwa msichana wa miaka 21 na nikalelewa kwenye makanisa mbalimbali madogo ya Kipentekoste, lakini baadaye Mungu akanisaidia nikapata mume, nikaolewa na mmoja wa wachungaji wa TAG. Siku hizo walikuwa wanaitwa tu wa Pentekoste wote. Lakini nilipata neema kuolewa na mchungaji, ambapo ilikuwa ndio furaha yangu.
Turudi nyuma kidogo. Bibi Linda Wilson, yeye ni mzaliwa wa wapi?
Bibi Linda, mimi nimezaliwa wilaya ya Mwanga, Kilimanjaro, na kijiji au tarafa ya Ugweno, kijiji kinachoitwa Vuchama. Nimezaliwa hapo na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu niliokoka wazazi wangu wakiwa hai, na nikaenda nikawashuhudia, kila mmoja akaokoka kwa wakati wake. Namshukuru Mungu sana, ingawaje baba yangu mama yangu hawapo tena, lakini wameenda kwa Bwana.
Okay. Na ulikuwa mtoto wa ngapi?
Nilikuwa mtoto wa 4 katika watoto 10 wa mama yangu na baba yangu. Kwa hiyo nilijitahidi sana kwamba hata hao ndugu zangu waokoke, waokolewe. Kulingana na ile neno linasema utaokoka wewe na nyumba yako. Mimi nikahesabu ile nyumba yetu na baba na mama ndio nyumba yangu iokolewe. Na kwa kweli Mungu akaiokoa. Wameokoka, ingawa kila mtu yuko kwake, wengine sio maisha mazuri sana, lakini walipata siri hii ya wokovu.
Okay. Kwa hiyo ukiwa pale pale nyumbani ndio ulimpokea Yesu ama ulikuja kumpokea Yesu ukiwa maeneo gani?
Nilimpokea Yesu nikikumbuka vizuri, mimi nimemaliza standard 8 kama vile form 6 leo. Maana nimesoma chini ya uongozi wa wazungu wa siku za kina za wakoloni. Wakati Nyerere anatangaza, anakimbilia, anatangaza utawala mpya, tunawaondoa wakoloni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya katika ofisi ya kilimo ya jimbo hapa Arusha, Lakini niliokoka ni hapa Arusha kuna mahali panaitwa Metropole. Pale ninatoka Metropole napanda ili niende, na huku ni soko kuu. Sio kwa sasa hivi sio soko kuu, hiyo unaona ni kubwa sana. Ilikuwa ni kama ya Wasomali wachache wanakunywa mirungi pale na wafanyabiashara wachache wa machungwa kutoka Tanga. Kwa hiyo mimi nikasikia mhubiri anahubiri pale juu hapo sokoni. Kumbe ni mzungu. Lakini sikuwa ninaangalia mzungu, nilikuwa nasikia hilo neno. Umpe Yesu maisha yako. Na ukimwamini Yesu, Mungu atakuokoa. Hutaishi maisha ya hasara, hutaishi maisha ya faida na mengi. Yesu ni Mwokozi, ana upendo, ni upendo wa Mungu uliokuja kwetu. Pokea upendo wa Mungu. Mimi ni yale maneno yanayoendelea kusema yakanigusa, nikasimama. Baadaye nikasogea polepole, tukaokoka watu kama kundi la watu 10 hivi. Na huyo baadaye namwangalia ni mzungu kutoka Sweden, ndiye aliyekuwa anahubiri. Kwa hiyo lakini hapo ndipo niliokokea.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka wa 1961. Ndio sasa wakati huo mimi nina miaka kama 22 sasa, au 22 kasoro kidogo. Kwa sababu nilipomaliza standard 8 tulipostiwa kazini kwenye kila wizara bila kujali umesoma, ni kama vile watu wamemaliza form 6. Lakini standard 8 ya siku za wazungu ni kama umemaliza standard, umemaliza ya hali ya juu ya kusoma kama chuo. Basi kila watu tukapelekwa kwenye wizara. Mimi nikapelekwa kwenye wizara ya kilimo. Ndio hapo nikafanya kazi hapa Arusha. Baada ya muda nikapata washirika wa kanisa fulani, likanilea vizuri na vizuri, nikaisimamia ile imani yangu mpaka nilipoolewa, mpaka hata sasa.
Sasa Mchungaji Wilson Kimaro, mlikutana wapi na ilikuwaje kuwaje? Hebu tupatie hii story ya mahusiano yenu mpaka kuja kufunga ndoa.
Hapo mwanzo hapa Arusha kulikuwa na si Arusha tu, Kilimanjaro na Arusha, kulikuwa na missionary anaitwa Paul Bruton ambaye ndiye chanzo cha TAG. Amekuwa na shule hiyo chuo hapo cha Biblia, lakini alianza kanisa mjini. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimeokoka sasa, wale wa kikundi alichokuwa anakituma huku na kule, huyo Bruton ndio mmoja wapo alikuwa Wilson. Alafu siku moja wakifanya huduma hapa na pale, tukaitwa kwenye maombi na neno la Mungu, nikawatambua hawa Wilson, Sikustahili, Paulo, James na mwingine Gurumwe Masai. Watano hawa walikuwa wanafanya na Lazaro ambaye ni mtu missionary, ni Lazaro tunamuita missionary, ni mwinjilisti, mhubiri wa kwanza wa kuanza habari za wokovu Tanzania. Kwa hiyo nilijiunga na hicho kikundi. Mara nyingine nikiwa na nafasi naenda nao huko kushuhudia huko kwenye vijiji vijiji. Lakini kwa kuwa nilikuwa mfanyakazi, sio siku zote nilienda. Kwa hiyo siku moja Mungu akanijalia yule mmoja wao akanichumbia. Nikakubali. Kwanza ninakubali kwa moyo wote kwa sababu nilikuwa nangoja nichumbiwe na mchungaji.
Kwa nini ulikuwa unapenda kuchumbiwa na mchungaji na sio mtu anayefanya kazi labda benki ama anayefanya kazi serikalini?
Kitu cha ajabu sana Mungu aliweka moyoni mwangu kwamba nikiolewa na mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mhubiri, nitadumu kwenye wokovu zaidi na nitakuwa na amani zaidi, kwa sababu nilitamani kuishi maisha ya kumtumikia Mungu. Ndio sababu nilimkubali. Alafu pia nilikuwa kusudi langu ilikuwa kwamba nikisha olewa niwe na mimi naenda kumtumikia Mungu pamoja na watumishi wake huko na huko. Na ikawa hivyo, nimeendelea kumtumikia Mungu pamoja nao, lakini hata nilipoenda mahali pangu mwenyewe nilianzisha huduma ya uinjilisti.
Naanzisha huduma ya wanawake 1970 hivyo 70 na 74 nikachaguliwa kuwa mkurugenzi. 74 nikachaguliwa kuwa mkurugenzi na chini ya shirika hili kanisa la TAG. Alafu miaka ilipoendelea nikaendelea kumtumikia Mungu pamoja nao. Tulipooana na mume wangu pale Moshi, harusi yetu sisi ilifungwa na missionary fulani aliyekuwa pamoja anafanya na Bruton. Aliyekuwa anaitwa Ford, Glenn Ford ndiye aliyefunga harusi yetu mwaka wa 61, mwaka wa 63.
Nimewahi kusikia kwamba harusi yenu nyinyi ndio harusi ya kwanza ya watu waliookoka kaskazini kwa kanisa la kaskazini. Ilikuwa na ukweli kiasi gani?
Naona ni kweli kwa sababu nilipokuwa hapo Arusha ninafanya huduma katika ofisi yangu, nilipata kuona Mnyamwezi anaoa Mnyamwezi. Vijana wale walikuwa wadogo. Mimi na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Esther, ambaye tulimshuhudia akaokoka huko Langasani huko chini ya TPC. Akaja baba yake akasema, kwa kuwa ameokoka na ametutesa anapotea potea, nenda kwa kaa naye. Nikamchukua nikaenda kukaa naye. Sasa siku hizo tukasikia huyo Mnyamwezi mchungaji mtoto wake anaoa, na anaoa msichana wa Kinyamwezi. Hapa Tanzania siku hizo watu walikuwa wanasema waliookoka hawaolewi, kwa sababu wamesema tutakuwa tunaishi maisha matakatifu sana kiasi hatupendi kuolewa.
Ile Yesu akija.
Tuende mbinguni. Sisi tulikuwa tunamaanisha hivyo na rafiki yangu Esther. Kwa hiyo tukapatana, twende tukaone hiyo harusi. Watu wengi wanasema waliookoka walio, tunasikia mtoto wa mchungaji anaoa, tuone itakuwaje. Sisi tulikuwa Arusha, wao wanafanyia harusi Moshi. Tukafunga safari, tukaenda tukaona kweli huyo mchungaji Mnyamwezi ndiye mwenyewe anafunga hiyo harusi, lakini ni kanisani, si watu wengi sana siku hizo, wale waliosafiri wanaomfahamu wanaotufahamu ndio waliokuja. Tukafurahi sana kuona kumbe inawezekana kuolewa. Tukafurahi pia kwamba ni mtoto wa mchungaji, kwa hiyo hakuna makosa. Na zaidi ya yote tulifurahi kwa sababu na sisi tunakaribia umri wa kuolewa. Basi tukarudi Arusha. Kwa si kweli kwamba watu wanasema waliookoka hawaolewi. Tusingekuwa na maisha kama mimi sikuolewa, hata mimi nawaza sasa, hata baada ya kuolewa nisingeolewa, singeishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo nashukuru na hakika waliookoka pia wanaolewa na waliookoka. Wakati fulani nikiwa pale line polisi ya Moshi, alikuweko dada yangu ninayemfuata, ameolewa na Mkuria. Mimi nikikaa kwake siku moja wakafanya utaratibu kwamba waniletee na mimi Mkuria fulani wa kanisa fulani la kidini kwamba anioe. Na kwa sababu yule baba mshemeji yangu ni Mkuria, wakamwambia utampata tu, kamtia moyo. Lakini kumbe mtu kuolewa na mtu ni mpaka yule mtu ampende mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa ninamwangalia ni mtu mzuri, polisi, na amevaa vizuri, ana kacheo kidogo hivi kwenye kanisa ya Kiluteri. Kwa hiyo nikamwambia hapana, kwa vile hajaokoka vizuri, mimi ni Muisraeli, mtu aliyeokoka kabisa, anasimama imara, ni mfano wa taifa la Israeli kwenda kuolewa kwenye mataifa. Nikamwambia hapana, hawezi kunioa. Wakafikiri mchezo, wakajaribu ku njia mbalimbali, lakini hawakufaulu. Sikuolewa na yeye. Basi baada ya hapo ndio nikapata mume wangu kwa jinsi ya ajabu. Nikieleza kidogo alivyokuja mchungaji Wilson, maana mimi nimeshaondoka huko Arusha ni miaka miwili na zaidi. Asubuhi na mapema ninaosha vyombo kwenye kisima cha nje ya nyumba ya dada yangu. Naosha, ni asubuhi sana. Nafikiri tulikuwa tunafanya haraka ili tuende kanisani.
Namuona mtu anatokea kule mwanzo wa nyumba. Line polisi ni nyumba zinafuatana hivi, alafu hapo katikati ka barabara, alafu zingine hivyo. Nikainama nikaona yule ni nani, kazidi kumwangalia na muda mrefu kidogo tuliachana huko Arusha. Nikaona kama ni huyo mchungaji, ni huyo ndugu yangu huyo Wilson. Lakini nikasema atatoka wapi huko asubuhi? Kumbe amefika kanisani pale hapo Moshi, kanisa letu ya Kilimanjaro Revival Temple. Mchungaji aliyekuwepo anaitwa Simon Malia akamwagizia niko wapi. Kwa hiyo akamwagizia atahesabu nyumba ngapi alafu anikute. Isipokuwa pia alimwambia hapo unapotembea baada ya nyumba tatu, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wa kwetu alikuwa anatutembelea. Baada ya nyumba tatu kutoka kule barabarani uliza. Kabla hajauliza mimi nimemuona sasa. Akashangaa, nikashangaa naye akashangaa. Nikaenda haraka nikampokea na baskeli yake. Anatembea kama mtu aliyechoka sana, kwa sababu alikuwa ametoka Masama huko ametembea na baskeli, alafu ndio akafika barabarani kule tena kule stendi alitembea na baskeli mpaka kufika kule kanisani, amechoka. Lakini nikaondoka haraka, nikaacha vyombo, nikaenda nikamsalimia. Akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia ninakukumbuka. Nimekumbuka wewe ulikuwa mchungaji wetu. Katika watu kundi la Lazaro kulikuwa na watu kama 6, na wote watatu wameoa, lakini wawili wengine wameoa, lakini wawili walikuwa hawajaoa. Basi huyo ni Sikustahili Nkia na Wilson Bartimayo Kimaro na mwingine mdogo wa James Yakobo aliyeitwa nani. Hao watatu walikuwa hawajaoa. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu halafu wao wakachagua ndugu Wilson ndiye awe mchungaji wao, wakati wengine walioko kwenye kikundi hilo hawajaoa, hawajaolewa. Hawajaoa, ni vijana tu wanaume. Lakini walimpenda yeye kwamba anaweza kuwa mchungaji. Sasa nikamkumbuka kwa sababu katika kundi hilo yeye alikuwa mchungaji, na mchungaji ni rahisi sana kukufahamika. Basi nikamleta nyumbani, tukakaa kidogo kwa dadangu, nikamtambulisha kwa dadangu kwamba huyu alikuwa mchungaji wangu nilipokuwa Arusha. Akaniambia mpikie chai, sisi Wapare mtu hawezi kuingia ndani akatoka bila kula kitu, ni desturi yetu kabisa. Kwa hiyo nikafanya haraka kuweka chai jikoni, lakini akakataa. Nikambembeleza, lakini akakataa. Dadangu akamwambia utakunywa tu haraka kidogo alafu unaenda, tungependa ule kitu nyumbani kwetu. Akasema nitarudi tena, si kitu, nitarudi tena. Lakini alikuwa mtu wa soni, ile aibu kwamba nikae mpaka nile huku sipafahamu, akawa anakataa. Basi nikamtoa nje, tukatoka wote, nikamchukua basikeli yake, tunatembea pamoja pamoja mpaka tukafika karibu na soko pale Moshi. Tukaenda ile njia ya kupanda ya magari ya Machame. Hapo tunapotembea hapo nyumba za maduka kubwa kubwa hapo na mashirika. Kulikuwa na mtu mwenye shirika kubwa na nyumba nyingi hapo. Tunapanda pembeni. Ndipo akaniambia ningekuomba uwe mke wangu. Maana alikuwa anatafuta jinsi ya kunieleza asipate mlango. Lakini akasema basi mimi shida iliyonileta huku, mimi nataka kuomba uwe mke wangu. Sasa kwa sababu namfahamu na sisi ni watu wa kweli, sitaki kumwambia labda. Nikamwambia nakubali.
Pale pale.
Pale pale.
Au kuchukua muda uje au kusema labda niende nikaombe ama uombe ushauri.
Nakubali kwa sababu hiyo wiki nzima nilikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba kwamba Mungu anipe yule ambaye anaona ataenda nami katika maisha, tumtumikie Mungu maisha yetu yote. Nilikuwa naomba. Ila nikamuuliza umeomba?
Baadaye tumekaa pamoja, aliniambia siku zile nilikujibu tu kweli nilikuwa sijaombea jambo. Kwa wakati ule nilikuwa sijaomba. Lakini mimi nilikuwa nimeomba, ndio sababu nilitaka kujua na yeye ameomba. Aliomba siku zingine nyuma, lakini sio wakati kama ule. Kwa hiyo basi tukakubaliana, tukaanza process za harusi, za ndoa. Mimi nakaa Mwanga milimani, yeye anakaa Moshi milimani hivyo huko Masama huko sipajui. Basi tukapatana kwamba aende nyumbani, tutawasiliana, tukutane tena Moshi mahali kanisani wakati fulani. Tukafanya hivyo. Kwa kuendelea tukaoana, akawa mume wangu. Sisi tulifanya harusi yetu mwaka wa 63. Tulioana 63 mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni mwezi wa njaa, hata hauna hela. Lakini kwetu tunasema hivi. Lakini Mungu alitujalia tukaoana, na harusi yetu ilifungiwa Masama. Ingefungiwa Moshi alipo mchungaji Simon, lakini pangekuwa ni mbali na watu wa kwake na wa kwangu pia. Kwa mimi nilichukua tu wasichana wawili, wakafurahi kunisindikiza kwa jambo hilo. Basi harusi yetu ikafungwa tarehe hiyo. Tarehe hiyo ilikuwa ni baraka sana kwangu, kwa sababu kule Masama wanatafuta watu waliookoka wa dini nyingine, wanawatafuta wawapige, warudishe watoto wao waliowadanganya wakaenda hiyo dini, kwamba si dini nzuri, kwa sababu ni dini ya kweli, ni wokovu. Kwa hiyo wale Waluteri na Wakatoliki wanachukia watoto wao wakienda huko. Lakini siku hiyo hiyo kanisa ya Masama ilijaa watoto washirika wa Masama wa Assemblies of God, wakawa wanatoka nje mmoja mmoja, wanakaa nje au wanakaa pembeni ya ukuta, wageni wanakaa, mpaka ikajaa, na harusi yangu ikafungiwa pale. Mwaka huo ilikuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu, mwaka wa 63. Tarehe 9 mwezi wa 6. Ndio niliolewa.
Mlibahatika kupata watoto wangapi?
Kwa kweli Mungu mwema sana. Baada ya kukaa ile 63, 64 nilipata mtoto wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza ni twins, mapacha, wa kiume na wa kike. Na nilijifungulia kwenye hospitali ya huku kwenye wanaita kata au wanaita wapi. Nilijifungulia kule kule Masama. Mtoto wangu, mume wangu alikuwa anatafuta sana anipeleke Moshi kwa sababu alikuwa hataki vitu vya aibu nini, lakini baadaye ndugu wengine wakamsia hata hapa Mkokashu kuna hospitali ya wilaya nzuri sana, wakamsihi wakamwambia tumpeleke hapa karibu, kwa sababu kwanza ameshafikia hatua ya karibu kujifungua. Basi tukaenda pale, Mungu akanijalia nikajifungua watoto wangu wawili. Manesi walinipenda na niliwaombea wote wokovu wakati wananisaidia, na mpaka leo nimekuja kumuona mmoja hapa Arusha. Yeye ananiita mtoto wake kwa sababu ananisaidia nikajifungua. Kwa hiyo alifurahi sana kuniona na watoto wangu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Mtoto wangu wa kwanza ni hawa 64 wawili, nikazaa mwingine 66 mwishoni mwishoni, Mungu akamchukua na mwaka mmoja na nusu. Nikazaa tena mwingine baadaye, baada ya mwaka muda mfupi tu, Mungu akamchukua pia. Ndio nikazaa mtoto wa tatu ambaye ni mchungaji Jane, yule aliyeolewa na Kombe kama unakumbuka, yule ambaye ni mfanyakazi chuoni, lakini baadaye ameenda chuo, amemaliza degree zake na nini, amemaliza masters pia kwa kusoma kwa nini, sio kwa kukaa darasani, online. Amemaliza hivi, anangojea pia kwenda kusoma masomo mengine amalizie, lakini sasa ni mchungaji. Nyuma yake, samani, yule aliyekuja Wa pili kufuata wale wa kwanza ndio alifariki, ndio huyu akazaliwa Journey Prosper. Tulimuita Journey Prosper kwa sababu nilikuja naye kutoka Machame akiwa tumboni miezi 3, akazaliwa Moshi. Kwa hiyo tunamuita Journey Prosper, safari ya mafanikio. Kwa hiyo huyo anaitwa hivyo. Alafu nyuma yake ndio akazaliwa mwingine. Huyu mtoto wa nne alikuwa mwenye hekima ya ajabu, ukimwangalia usoni unaweza kumwangalia hivi tu. Na mimi ninamnyonyesha, namwangalia tu wakati haniangalii. Nikimwangalia ni kama anakuambia neno, ni kama kitu anasema lakini hajasema. Kwa hiyo nilikuwa nasema Mungu amenipa mtoto. Washirika wangu wa pale Moshi kuja kumuona, nimemshika hivi. Mama mmoja mzee kidogo akasema, mama mchungaji, umezaa mtoto wa ajabu, atakuwa nani? Atakuwa wa aina gani? Nikamwambia ni Mungu amenipa. Nimekaa naye 1.5 year, Mungu akamchukua.
Katika huo mwaka mmoja uliokaa naye, vitu gani alikuwa anavionyesha ambavyo mliona ni vya ajabu sana?
Alikuwa unajua, hajasema neno la kufahamika sana, ila ningemsikia akisema mm-mm, mm-mm, au mama au na nipe nipe, angesema hivyo na angenyosha mkono. Na kama tuko hapa nimeweka kitu kwenye meza yangu kama glass, angechukia na chukua niambie maji, na ngoja atakapokuwa mkubwa atakuwa nani. Sasa kipindi kikafika, watoto wakawa wameugua eneo lote la Moshi, ule ugonjwa wa watoto surua. Nikampeleka hospitali Mawenzi mara ya pili. Mara ya pili daktari akaniambia mrudishe mtoto nyumbani ukakae naye, kwa sababu hapa akikaa ataambukizwa, na umwangalie vizuri. Nikamwambia ndio daktari. Nikarudi naye nyumbani, nimekaa naye wiki. Wiki ile ya mwisho Moses Kolola anamalizia mkutano Moshi, nje ya uwanja wa kanisa. Anavyomaliza apelekwe Masama akahubiri huko. Si ameacha washirika wapi waliookoka? Mchungaji wangu mume wangu ndio anawalea. Kwa hiyo siku ya kwanza anatayarisha, anawatayarisha, anawafundisha mafundisho ya kwanza kusimama na Yesu. Basi akimalizia jioni ile, nyumba yangu upande huo kutakuwa na dirisha la kanisa kwa nyuma ya kanisa, lakini nyumba yangu iko hapa. Kwa hiyo nami niko kwenye chumba cha ndani, namwangalia mtoto kama namuona kama anaenda, napata ufahamu kwamba anaenda, na Mungu ananihakikishia rohoni kwamba huyu anaenda. Nikamshika, nikambusu, nikampenda, nikamuita jina lake, nikasema naye ananiambia mm. Mwishoni wakati watu wanajazwa Roho Mtakatifu kule kanisani, sauti inatokea kwenye dirisha la nyuma, wamejaa Roho wananena, na yule mtoto akapitia hapo akaenda. Na kwa kweli nilimpenda, isipokuwa nilikuwa nawaza atakuwa wa namna gani. Basi tukamaliza hiyo wiki na familia wakaja, tukamzika. Basi baada ya hapo nikangoja, nikaamua niombe. Nimepata roho ya kuomba kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia ukiomba utapata mwingine wa kiume, na mnayomtaka ni wa kiume, kwa sababu katika wale wawili kuna wa kike, na hao wa nyuma mmoja yule aliyeitwa aliyezaliwa peke yake wa pili alienda ni wa kiume, nikazaa wa kike huyu Johnny Prosper. Nyuma yake ndo akaja huyu Rais, tulikuwa tunamuita Rais kwa maana ya mchele, alikuwa na jina lake lakini tukazoea kumuita Rais. Akaja akaenda. Kwa hiyo ninamuomba Mungu anipe mtoto wa kiume. Nikaamua kufunga na kuomba kwa siku 3, usiku na mchana. Nimetandika nguo yangu kwenye Chumba kidogo, tulikuwa na chumba kidogo cha maombi. Nikatandika nguo yangu nikakaa hapo, nikaomba siku nzima. Mke wangu, mume wangu ni mtu wa huruma, akaniambia utaweza kukaa tena siku ya pili bila kula? Nikamwambia nitakaa, lakini nitakunywa maji. Sasa akawa ananiletea maji. Ile siku ya pili ananiambia utakaa siku ya tatu kweli? Nikamwambia nitakaa, hamna shida. Basi ile siku ya tatu akawa na yeye anaomba, lakini anaenda mahali kwa shughuli fulani za kanisa kusaidia washirika, anarudi. Akawa na yuko kwenye maombi. Lakini ile siku ya tatu ndio Mungu alisema na mimi. Amen. Unajua ukiwa katika maombi kuna wakati unakamatwa katika roho, utaki vitu vingine, na inatokea kwamba kuna kitu Mungu anataka kuonyesha. Nikiwa ninaomba hivyo, nimekaa katika hali hiyo, mara kidole kikaja hivi, yuko kinakuja kwangu, akaniambia, kwani unamtaka wa nini? Nikamwambia Mungu, namtaka awe mtoto wangu wa pili wa kiume. Yaani kwa urahisi tu, wala sikufikiri. Baadaye akaja tena akaniambia, atakuwa wa nani? Atafanya kazi gani? Nikamwambia Mungu Baba, Mungu Baba yangu, nakupenda na kushukuru uliyeniita, sisi ni watumishi wako, huyo mtoto atakutumikia maisha yake yote. Basi nikarudia nikarudia na huku nalia. Baadaye kabisa masaa kama mawili matatu yamepita, kile kidole kikaja tena, atakuwa wa nani? Nikamwambia Mungu Baba, Mungu Baba yangu, najua wewe ni mwaminifu, unaniambia atakuwa wa nani? Atakuwa wa kwako kabisa. Kama ingekuwa siku za Samueli, ndivyo namwambia Mungu hivyo, ingekuwa siku za Samueli, akishamaliza kunyonya maziwa yangu, ningempeleka hekaluni, itokee kwamba hekalu liko Dar es Salaam, ningempeleka. Nimemwambia hivyo, akae huko au wa kwako kabisa. Aliposema hivyo nikasikia kutulia sana moyoni, nikaona itakuwa hivyo. Basi baadaye siku hiyo ni ya tatu, nikamalizia maombi yangu usiku, nikarudi. Kama siku ya pili na ya tatu nikamweleza mume wangu hayo maono. Akashangaa akasema ni vizuri, akiwa wa Mungu ni vizuri. Basi baadaye tukaendelea kweli, mtoto akazaliwa. Baada ya muda huo mtoto akazaliwa. Siku hiyo mtoto amezaliwa, tulikuwa na missionary anaitwa Hansen. Hansen au Hansen. Wakaja tunazoeana na wamishonari kwa sababu wako kama wamishonari, lakini wanasimamia makanisa yanayoanzishwa na wamezoea kukaa Moshi. Kulikuwa na nyumba ya missionary huyu Paul Bruton alijenga nyumba ya kimisheni. Kwa hiyo wakija wanakaa huko. Huyu missionary alikuwa hana mtoto. Akamwambia baba siku moja wakati niko mjamzito, anaona nitaenda kujifungua siku moja. Akamwambia, mchungaji, please allow me to take my mama pastor to the hospital when she is ready to deliver. Akamwambia, yani, akamwangalia, akamwambia, baba alikuwa mkali kidogo. Akamwambia, yani mimi niache kupeleka mke wangu hospitali nikaonekana mimi ndio mwenye mke na huyo mtoto anazaliwa, nikuruhusu wewe umpeleke? Sasa atakuwa kama wa kwako. Akalia. Yule missionary alikuwa mwepesi wa kulia, akalia akalia, akamwambia ninampeleka tu nirudi. Akamwambia hapana, nitampeleka mwenyewe, uende kesho yake asubuhi utamuona mtoto kama anafahamu. Nikaenda hospitali ni KCMC, wakati ni KCMC ni mpya mpya, wanawake wanaojifungua wanakuwa kwenye ghorofa ya tatu. Basi nikiwa kule Mungu akanisaidia nikazaa huyo mtoto asubuhi na mapema sana.
Ni mtoto wa pekee ambaye siwezi kukumbuka nilivyoumia nikimzaa kama watoto wengine. Mara tu alizaliwa, basi tunalazwa kwenye korido fulani, wale waliopata watoto usiku, korido fulani iliyo pembeni ya hizo nyumba za hospitali, hapo hapo ndani. Asubuhi yule missionary ni wa kwanza, kama alifikiria kwamba ile neno la baba ni la kweli, kwamba wewe uende asubuhi utamkuta mtoto. Akauliza kule kaunta, akauliza na nyingi ya ghorofa ya kwanza na ya ghorofa ya pili. Akaambia unataka kumuona nani? Akasema nataka kumuona mama mchungaji wetu, amekuja hapa usiku kuja kujifungua, ameletwa na mchungaji. Anamwambia anaitwa nani? Anaambiwa anaitwa nani? Anasema I just know her, that is mama mchungaji. I don't know any other name. Najua tu yeye ni mama mchungaji. Akasema sema jina lake, akasema I don't know her name. Basi wakaenda kuangalia faili za usiku zile za jana, wakakuta jina langu, wakaja kumwambia jina ile, akasema yes, yes, yes. Basi wakakubali, akamshika mkono hivi, wakampitisha kwenye ile korido mpaka wakafika mahali nilipokuwa. Alipofika pale, mtoto mdogo ana sura yake tofauti sana, kila mtoto akizaliwa. Yeye Philip alikuwa na hivi kama mtu ambaye ana msimamizi wa jambo fulani. Hivi. Alafu anaangalia. Alipomuona yule missionary, alipomuona sema, hey Philip, on the way of Gaza, he will start to preach you when he ask for food. Akawa Philip hivyo tu. Mke wake akaja nyuma anatetemeka, alikuwa na shida ya kichwa. Tulikuwa na missionary wawili, Henson na Petroski. Hizo siku zilikuwa za Petroski, ndiye aliyemuomba anipeleke hospitali. Akamwambia, akaja nyuma yake, unajua wazungu wanampa mtu gazeti lenye picha za maua, picha za watu, unafungua picha vyakula vinavyopikwa, picha za rose rose za maua. Sasa ndege ndege nini? Yeye amekuja akishika hivi na amefungua. Yule mama kila wakati akipata kitu cha kumfurahisha anatetemeka kichwa hivi. Akipata kitu cha kumhuzunisha atatetemeka hivyo, kufurahi mpaka amefurahi mpaka mwisho. Basi sasa anatetemeka hivyo na huko anaangalia mtoto. Sasa, oh, see him just like David is praising the Lord when he was praising the Lord. Yani alafu akakashika, nikampa, anamshika, anamleta, anamweka hapo, akanirudishia. Nilifurahi sana kwa sababu hiyo ndio nilikuwa nangoja Mungu atamuitaje. Kwa hiyo Mungu mtoto akawa Philip. Na nilisema na mume wangu kwamba huyu mtoto atakayezaliwa sasa atakuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Sasa na wale mashahidi wa missionary wamesema ni Philip David na mama David anasifu, anamwimbia Mungu. Basi akawa Philip David mpaka sasa. Ndivyo alivyozaliwa mchungaji wetu. Na wakati wa utoto wake alipenda vitu vya kimungu sana. Mara anakunja magazeti vizuri, anafanya maiki iwe kama vile baba yake anahubiri. Anatuhubiri hapo nyumbani. Jesus, na anahubiri Kiingereza. Haya, siku nyingine alipokuwa darasa la 3 hivi nikakubwa, akaanzisha kanisa lake hapo nyuma ya mlango, ya dirisha kubwa la mlangoni kwa nyuma, akaanzisha kanisa lake. Kanisa lile alikuwa analeta watoto wenzake wa shuleni kama watatu wanne, mara nyingine wangekuwa 6 au 5. Halafu katika wale watoto amechagua wazee wa kanisa, amechagua na mzee kiongozi. Huyu mzee kiongozi ameweka hapo karibu na yeye, alikuwa anachukua viti huko ndani anaweka pale nje kwanza hapo kwenye, alafu ameweka mmoja wa kuchukua sadaka.
Sasa sadaka yao ni karatasi zilizokunjwa vizuri, amechukua mpya kabisa, amezokunja vizuri kabisa yeye mwenyewe. Akachukua mkasi wangu, nilikuwa na mashine yangu ya kushona, kwa hiyo akakata vidogo vidogo size hii, akampa kila mmoja. Saa ya sadaka mnatoa. Sasa siku moja na ndivyo anafanya ibada yake. Kila wakimaliza anamletea baba ile chombo chake, kama anavyoona kanisani, tukimaliza ibada kutoa sadaka zinapelekwa kwa mchungaji. Ila zamani ilikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo siku moja usiku jioni tumemaliza kula, akamwambia baba, unajua kule kwenye kanisa yangu pale na sisi tunatoa sadaka. Sasa sisi tukimaliza kutoa sadaka tukuletee na wewe kama mzee fulani anamtaja jina lake. Akamwambia hey, baba akamwambia hey, leteni. Akamwambia lakini baba, zile sadaka zetu ni karatasi. Akamwambia hamna neno, leteni tu ni sadaka. Si akamwambia baba, lakini si kesho utupe sadaka halisi, utupe pesa na si tutoe kabisa, tukikuletea tulete pesa, sadaka za pesa kabisa. Akamwambia sawa. Kesho yake alitoka shule akala chakula akajiweka tayari, akataka kupanga vitu vyake. Nani hiyo alikuwa anaifanya zaidi sana siku za Ijumaa au siku za Jumanne ambayo si ibada kanisani. Kwa hiyo akamwambia baba, tupe basi sadaka tukatoe sadaka. Anamwambia sadaka za halisi, sadaka halisi, ili ampe pesa. Basi baba akawapa. Za zamani zile kulikuwa na senti 5, kulikuwa na senti 20, akampa za kutosha watu wake. Basi saa ya ibada ya sadaka wakatoa, akaweka kwenye kile chombo. Saa ya mwisho akamwambia yule mzee, mpelekee mchungaji kama unavyoona kanisani. Akamletea mchungaji. Na sasa ni sadaka za, anafurahi kwa sababu sasa ni pesa kabisa. Ndivyo ilivyotokea, na mtoto wangu ndio huyo, Mungu akamfanya kuwa mtumishi mpaka leo, akasoma akamaliza, akaenda chuo cha Biblia, anasoma masomo mengine akiwa nyumbani. Lakini sasa baba mchungaji mume wangu si ameenda kwa Bwana 2020, 2020. Kwa hiyo akawa ameshamweka wakfu pamoja na wachungaji wengine waliokuwa kanisa, waliokuwa na huduma wazee kanisa, akawabariki kuwa wachungaji. Na mwaka huo aliwabariki kuwa mchungaji akiwa na afya, akiwa mtu mzima ana afya. Ndio baadaye akaanza kuumwa. Kwa hiyo baadaye baba akaondoka, akabaki na kanisa.
Alright. Nataka kufahamu kutoka kwako Bibi Linda, msukumo wako wa miaka ile wa kuwafikia wanawake mpaka baadaye ukaja ukachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa idara ya wanawake ndani ya kanisa la TAG. Msukumo wako ulikuwa ni upi na ulikuwa unatamani kuona nini kwa wanawake?
Nilikuwa natamani kuona, kwa sababu kila kitu ni wazi, unaangalia nyumba zingine tukienda kuwapatanisha kama mama mchungaji na mchungaji, na tunasikia sikia kwamba bado wengine hawajakaa vizuri. Kwa hiyo nilipenda, ila nilianza kabla sijapata taarifa za wanawake wanakuwaje. Nilianza mapema sana kuwafundisha wanawake kwa kusoma Biblia na kuona habari za mwanamke kama Hana, habari za wanawake kama Esther, habari za Mithali, wanawake ni nani, Mithali ya 31. Naona kwamba wanawake wangetakiwa kuwa hivyo. Basi nafundisha kutokana na Biblia, nawafundisha kioleo, kaa na mume wako kama ndugu na kama mtu ambaye unatii kila kitu ulichoambiwa madhabahuni. Sasa mimi nilikuwa sijaolewa, nilianza hiyo kabla sijaolewa. Baadaye nilipoolewa nikamaanisha kwa maana hasa baada ya 74 nilipobarikiwa kuwa kiongozi wa taifa, nikawa na mafundisho yangu naandika mwenyewe, sikia habari za wahubiri fulani.
walimu fulani wa neno la Mungu na Biblia. Naandika naandika mpaka linakuwa somo la, kama ni somo la uaminifu, somo la ushirika, somo la mfano wa mwanamke bora. Nimesoma kina wanawake mbali mbali kwenye Biblia. Naandika, nafundisha. Sasa baadaye tumeenda kwenye semina zingine, nikapata mafundisho mengine ya wanawake. Tulipata nafasi sana ya kwenda kwenye semina kama za Kenya miaka mingine, lakini mimi mafundisho yangu mengi nilikuwa natoa kwenye Biblia na kuwafundisha. Kwa hiyo kusudi langu, unasema nini? Umesema
Chachu, matokeo gani ulikuwa?
ile ya kutaka wanawake wawe vizuri niliipata katika neno la Mungu. Alafu nikawaza, inakuwaje ikitokea mke huyo ni wa mchungaji alafu asiishi vizuri, inakuwaje? Yaani niliwaza hilo jambo hata kabla sijaolewa, kwamba ingekuwa vizuri wanawake wachungaji wawe mfano, wawe na nyumba nzuri kabisa za kupendana, upendo wa kweli. Basi nikawa nafundisha. Baada ya 74 sasa ni mama sasa nafundisha kitu halisi. Na wengine nawaambia mngeishi hivi na hivi na hivi. Na wengine tulioenda kuwapatanisha tuliona hawakuishi vizuri, ndio sababu mama au baba akaita mchungaji ili aweze kuwatengeneze. Nikafundisha zaidi baada ya 74 nimeshakuwa mama wa nyumba nini. Mungu akanisaidia, wakawa wananiita katika nchi nzima, wananiita. Naitwa Mwanza, naitwa Tabora, naitwa Mbeya, naitwa Iringa, naitwa maeneo yote ya kanisa la TAG limeanza, wananiita kwenda kufundisha. Pamoja na safari zilikuwa zinampa shida baba kwa sababu nitasafiri, lakini hata wakati naenda kufundisha wale wanawake nilioenda kuwafundisha kanisa lile siku ya Jumapili ningesema na wote, kila Jumapili ningesema na wote, walikuwa wananisafirisha. Wananisafirisha kwenda na kurudi. Kwa hiyo kanisa lilikuwa likiwa dogo hivyo na washirika wachache mahali nimeitwa, lakini walikuwa Wakristo wa msimamo.
Kitu kingine ambacho natamani kusikia kutoka kwako Bibi Linda, ulipokuwa mwinjilisti wa kwanza mwanamke katika kanisa la TAG, changamoto zilikuwa ni nini?
Kwanza sisi tuliokuwa tumeanza idara ya wanawake, maana kila kanisa nimefundisha wameanza idara ya wanawake. Kumekuwa na viongozi wanne: kiongozi, msaidizi, mweka hazina na katibu. Kwa hiyo wale ninawaweka peke yao na kuwafundisha kwamba waendelee kufundisha na wengine. Kama utatokea wengine wa kanisa wamelianzisha pembeni, wale viongozi, ile kundi la viongozi wapange waende kuwafundisha. Na walikuwa wanafanya hivyo kabisa. Kabisa kitu ambacho nilitazamia wakati nafundisha wanawake, nilitaka kuwe na wanawake katika kanisa wenye juhudi kama wale nao wasoma kwenye Biblia. Kina Mariamu, kina nani wale waliotumika na Paulo, yule mwanamke mwenye juhudi ya kazi za mikono, yule Tabitha, yule aliyefariki alafu akafufuliwa na Petro. Kwa ni amu yangu ni kwamba wawe Wakristo waaminifu. Lakini pia hapo hapo Mungu akasema na moyo wangu, kwa nini usianzishe huduma ya uinjilisti? Kwa sababu wanawake wanaweza kuhubiri. Hapa ninaposikia wakishuhudia, naona kama wangeweza wakahubiri mahali fulani au sokoni. Basi tukaanzisha pamoja na viongozi wa kila mkoa ambapo kuna kanisa letu. Nikawa organize, tukapatana, tukutane mahali fulani, kanisa moja, tufanye utaratibu, tuanzishe huduma ya uinjilisti. Tukaanzisha. Na uinjilisti iliyoanzisha ulikuwa tunaita huduma ya uinjilisti, wanawake wa huduma ya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Maana tulikuwa tumeanza tukiamua kwenda kwenye nyumba fulani, Tufanye injili kwenye kanisa fulani ili tupate nyumba. Tunaenda kuhubiri, naenda kuhubiri kwenye hilo kanisa. Alafu namuomba mchungaji tutayarishie mkutano. Wanawake hawa siku tukija hapa tuhubiri ndani na nje, mahali ulipochagua tuhubiri nje, kama kuna soko, kama kuna nini. Kwa hiyo injili yangu ilikuwa inaitwa Injili mijini na vijijini, uinjilisti mijini na vijijini. Kwa hiyo tukafanya hivyo Dodoma, tukafanya hivyo Mwanza, tukafanya hivyo Kilimanjaro, ingawa hawakuwa wengi sana, na hivyo Arusha tukafanya hivyo. Nikaona inasaidia sana wanawake wakiwa wainjilisti, wanasema neno vizuri sana. Basi ndio nikaanza uinjilisti. Tulipoanza Dodoma, ni ndio mahali kwa mara ya kwanza siku hizo tumeenda Dodoma. Haijajulikana kwamba ndio mji mkubwa, lakini tulijua kwamba ndio makao, ndio katikati ya nchi. Basi tukasema pale tutahubiri zaidi kwenye hilo kanisa. Walikuwa wanakusanyikia kwenye kijiji fulani wanaita Swaswa. Kwa hiyo tukaenda huko Swaswa, tukahubiri, tukashuhudia, tukaenda kule kwa polisi kule nani Blombora sijui nini ile polisi kubwa Dodoma, lakini ilikuwa ni kama kakijiji kadogo na kasehemu ka kilabu, na polisi wanakuja hapo kunywa, na ni karibu na nyumba zao za polisi. Kwa tukaenda kuhubiri hapo. Wakati tunaenda kuhubiri hapo siku hizo, tuko na mama missionary wetu aliyekuja siku hizo, anaitwa Mama Hegmaya. Kwa hiyo nikamgawia kikundi chake na mimi nikaenda na cha kwangu. Tulipohubiri, wale Waislamu walikuwa wengine Waislamu waliokuja hapo Chang'ombe pale wanaishi hapo. Kwa hiyo walipoona wanawake tunaimba, alafu tunashuhudia, tunasema Yesu anaokoa, wakaja na wenyewe kukaa nyuma yetu wakasikiliza, kwa sababu jambo la mwanamke lina shangaza kuliko vile mhubiri mwingine mwanamume angefundisha, angehubiri. Wakashangaa tuko na macho ya ushujaa, tuna hakika ya kitu tunasema. Kwa hiyo watu wakasema, mtu mmoja akafanya fujo kutoka klabuni, akaja akafanya fujo, anasema natusumbua hapa, polisi huyo amelewa, natusumbua hapa. Wametokea kule polisi huku na kule, wakaenda akamshika yule baba, wakambeba, mwingine huku na mwingine miguu, wakampeleka mpaka mbele kule, kaambia simama hapa na wewe uhubiri, sio kuchafua mkutano wa neno la Mungu. Hivyo wanatutetea mahali pengi, wametutetea ili tuhubiri. Kwa hiyo nikaona wanawake wana kibali kikubwa kumsema Yesu mahali. Hiyo ikanitia moyo sana. Kwa hiyo tukaendeleza ile huduma ya Town and Village Gospel Team mpaka sasa iko kanisani kwetu. Shirika kanisa letu limeanzisha idara ya injili ya uinjilisti, idara ya uinjilisti kama ya umisheni ya uinjilisti. Kwa hiyo ameanza idara ya uinjilisti. Sasa ile idara ya uinjilisti ni kama imeingia ndani ya Town and Village. Yule kiongozi ndiye anayesimamia huduma za uinjilisti. Kwa hiyo timu yetu ya uinjilisti inaenda kila mwezi mara mbili au zaidi, wanatoka nje, kama sio mbali mara mbili na zaidi, na tuna mkurugenzi. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa kufurahi sana nikiona washirika wa kanisa wanatoka kwenda kuhubiri injili sokoni au wapi, wanaleta watu kwenye kanisa. Na wachungaji wote nimekuwa pamoja nao, na mchungaji wangu baba mume wangu alifurahia sana hiyo huduma. Inavuta watu kulielewa kanisa, kulifahamu kanisa. Wengine tungewaalika wanakuja, na sasa hivi tukiwaalika wanakuja zaidi kwa sababu wanafurahia nyumba nzuri ya kanisa.
Safi sana.
Nyumba nzuri ya kanisa, na wengi wanapenda.
Okay. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2020 ulimpoteza rafiki yako kipenzi, mume wako Mchungaji Wilson Kimaro. Nataka kufahamu siku mbili kabla ya hapo ama nyuma kabla ya hapo, kabla ya Bwana hajamtwaa, vitu gani mlizungumza na alikuambia nini ama alikuaga akisema maneno gani?
Kwa kweli mume wangu mpendwa na mpenzi wangu aliacha kusema mara tu. Tulikuwa na manesi wanakaa chumba, tulikuwa chumba hapo.
Walipokuwa wanamtunzia, ameacha kusema. Ungemwambia kitu angefanya hivi au angefanya hivi, lakini ikafika mahali wala afanye hivyo. Kwa vyovyote, kama kusema hasikii au haoni kama tunavyofikiri mtu angeona aseme kitu. Hakuwa na hali hiyo hapo mwanzo ya kutokusema, lakini ikatokea tu kwamba hawezi kusema, hawezi anaona, tunamuona kabisa anaona kwa macho yake. Tena manesi waliokuwa wanamtunza walikuwa wanamvalisha miwani yake, anaona watu lakini hasemi. Kwa hiyo hata siku moja ikatokea tukiwa Nairobi, mimi niko kama nyumbani kwangu kama hapo sebuleni, niko upande wa juu wa dining room natengeneza juisi. Nikachukua ile glass na yuko pale mwisho pale karibu na dirisha ile kubwa. Nikamwambia, baba, unaona juisi nzuri hii utakunywa? Akafanya hivi. Oh. Yaani hiyo tu niliona ni muujiza. Akafanya hivi. Nikampelekea, nikamwambia juisi hii ni nzuri na daktari amesema ukinywa hii kila wakati utapata nguvu. Akafanya hivi. Nikampa. Akashika mwenyewe, na alikuwa hajashika kitu hivi kwa sababu mikono ilikuwa dhaifu, lakini akashika mwenyewe nikamshikia kidogo, lakini baadaye nikaachia, akashika mwenyewe akanywa, kaishi. Nikashukuru, na watoto walipokuja mchana au jioni tukashukuru, nikamwambia ameshika glasi ya juisi mwenyewe akanywa. Tukamshukuru Mungu sana, tukaona ikiendelea hivyo atakuwa na improve kwa njia pole pole. Lakini baadaye kesho na kesho kutwa hakuendelea na hiyo hali. Kusema ndio kabisa alikuwa hasemi. Kwa hiyo sina neno, nilikuwa nasema mimi, anaweza kuniangalia akafanya hivi. Lakini baadaye hata hiyo fahamu ikaisha. Akawa tu yuko, lakini hawezi kusema, hawezi ni kama anasikia lakini hawezi kusema. Baadaye ikawa kama hata kusikia hasikii. Kwa hiyo siwezi kukumbuka neno la mwisho, labda nikumbuke lile neno amesema na mimi wakati hajaugua sana. Wakati mchungaji mume wangu kabla hajaugua sana akashindwa hata akakaa, nimpeleka mwenyewe hospitali, tukakimbiza Nairobi na akawa anatibiwa huko mpaka tuliporudi. Nimerudi hapa akiwa anaonekana kufahamu mahali amefika kidogo,
Alikwambia nini wakati ana nguvu nguvu sasa?
ana nguvu. Ningesema kitu angesema hivi, ungependa tuombe, angefanya hivi. Ungependa kunywa maji haya au juisi, angesema hivi.
Na hakuna kitu chochote ambacho alikusisitiza hata kabla pale, wakati ndo anaanza sasa kuumwa, alikuwa anakusisitiza nini?
Kabla hajaanza kuumwa kule mwanzo, kabla hajaanza kuumwa, alianza kuumwa zaidi akiwa nyumbani hapa hapa, ndio tukamchukua tukampeleka hospitali. Siku zile akiwa mgonjwa, nasema naye ananiitika, namwambia Mungu atakuponya. Ananiambia naamini, naamini, naamini ataniponya. Ule mwanzo hajazidiwa, naamini ataniponya. Nikamwambia na siku moja aliniambia niombee tu nitapona, niombee tu nitapona. Sasa sijui kama alikuwa ananitia moyo au vipi, lakini alionyesha kwamba anaelewa ninasema nini.
Bibi Linda anapenda sana Zaburi ya 71. Kwa nini unaipenda sana Zaburi ya 71? Hiyo Zaburi ina siri gani ambayo sisi hatuijui? Bibi Linda ameigundua peke yake. Hii Zaburi umekuwa ukiisema sana mara nyingi.
Tena nimeiandika.
Nikaweka ukutani yote.
Zaburi ya 71 hiyo hapo.
Hii Zaburi na maneno yaliyonigusa sana. Inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Hiyo neno kuopolewa ni kama kutolewa kwenye moto, unaungua, unaokolewa. Mungu kwangu ndio hivyo. Alafu anasema unitegee sikio lako uniokoe, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe.
Kwa umri wako wa miaka 85 sasa hivi unaendelea, Bibi Linda, najua umepitia mambo mengi na umeona mambo mengi sana katika ulimwengu huo. Moja kati ya changamoto ambayo sasa hivi kizazi chetu inapitia ni swala la ndoa kuvunjika tena mapema kabisa, miezi ya mwanzo ama ile miaka ya mwanzo, na sasa imeingia hadi makanisani, ndoa za wapendwa zinavunjika, ndoa za Wakristo zinavunjika. Nataka utuambie Bibi Linda, watu wanakosea wapi na nini kifanyike?
Watu hasa wanawake walifikiri au waliona jambo hilo ni zuri, alimpata mwenzi, angetazamia asiwe mwenzi tena anayekosea, anayefanya kile ambacho yeye hapendi. Na unajua inachukua muda mfupi tu, watu wanafahamiana, kila mtu na mwenzake na ndugu zake na shangazi zake, wakishakaa pamoja. Lakini kule mwanzo hakuna mtu anajua kwamba kwao kuna mtu wa aina fulani. Na hata angekuwa ni mvulana asingesema habari za mama mmoja au dada mmoja, shangazi mmoja ambaye haishi vizuri na wao, kwa sababu ingemaffect sasa vibaya yule atakayeolewa huko. Haelezi matatizo yaliyo katika jamii. Jamaa ni moja, nyumba nzima, lakini jamii ni kubwa. Kwa hiyo mwingine mwanamke hakufikiri jambo fulani ambalo mume wake amefanya liko katika familia au katika jamaa hiyo. Hiyo ni moja, kwamba matukio, mambo mapya walioyakuta katika familia wengine yanawavunja moyo. Mwanamume pia baada ya siku chache anaweza kuona yule mama hafanyi vizuri, dada au mama hafanyi vizuri kama alivyofikiria. Mambo ambayo wangevumiliana tu yakaisha, na wala ndoa ya kweli kabisa kabisa sio kuvumiliana. Ndoa ya kweli ni kupendana. Lakini watu wengi wamezoea hili neno tunavumiliana. Na pia kumetokea hali ya magonjwa fulani fulani, na watu wengine hawakuweza kuwa na imani hata magonjwa kama yale yamempata ndugu yako yaishi. Mwingine amebaki akisema ni magonjwa yako, ni shida zako. Ule hashirikiani naye katika hali ambayo imetokea, anajaribu kumtenga kwamba ile shida ni yake aliyokuja nayo au aliyokuwa nayo. Vitu kama hivyo vinapunguza upendo wa ndoa. Na pia kuna jambo lingine hili tunasema kupendana katika ndoa kama Biblia ilivyosema na katika viapo vya ndoa, kumpenda mke, kutoa upendo halisi kama Kristo na kanisa ni mwanamme. Na kweli kama watakaa vizuri na yule mwanamme aliokoka, atatoa upendo wa kweli kwa mke wake. Sasa mara nyingine inachukua muda yule dada aone upendo wa kweli. Inategemea imani yake alivyokuwa anaishi na Bwana. Na ndio sababu tunawafundisha sana vijana wetu wa kiume waangalie msichana aliyekaa na Bwana muda wa kutosha, ambaye wanaona ni mtu mzima akili, sio tu kumchukua kwa vile ana sura nzuri au kwa vile ameokoka. Mtu anaweza kuokoka mbele ya watu, lakini si maisha yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kumekuja kitu kingine tunasema ndugu akiwa mdhaifu mtu akiwa mdhaifu aite wazee, sawa, wamuombe na kumpaka mafuta kama katika Waebrania na katika Yakobo, naye atapona, na hata kama alifanya dhambi atasamehewa. Lakini sasa wengi hawapendi sana kupeleka shida zao kwa viongozi. Wanakuwa wameshakaa, wanasema hamna neno, wanaomba kidogo, basi wanaenda kanisani, lakini ni kama wanaficha kitu fulani. Hawajawa wazi katika mume na mke kupendana, kukubaliana, kusameheana, kutiana moyo. Hawajawa wazi wengi. Sawa, ni kwa vile kila mtu anatoka kwa mama yake au baba yake, lakini kwa kweli Kikristo, kama angetimiza Ukristo wa Biblia, angemsamehe na asingewaza kwamba kwa nini jambo hili limetokea na limetokea kwa mwenzangu. Upendo wa kusameheana unapokosekana, watu wanahesabiana makosa na watu pia wanachukiana kwa siri, kwa siri kabisa. Hata wengine hawashirikiani inavyopasa mume na mke, kwa sababu moyoni ni kama ana kitu anachukia. Alafu wana watu ambao ni wenye shida kiasi kikubwa katika upendo wa ndoa ni wanaume. Mwanaume mwingine anasema kwa nini ajue na hilo na hilo, mimi ndio nimeoa. Lakini si vizuri, ingetakiwa ajue, na pia na yeye ajue mambo ya maisha yako, shida uliokuwa nayo na jambo lililokudhuru mahali fulani, ajue tu, ili wakati anapata inaonekana shida asikuhesabie, aone kwamba ni kawaida tu. Kila mtu akichukua mzigo wa mwenzake au shida ya mwenzake akaifanya yake, wangeishi vizuri sana. Lakini kifika mahali msichana au mama anasema ni wewe, basi badala ya kusema ni jambo letu, ni shida yetu, ni Mungu atusaidie, atuponye, lakini anasema ni wewe umesababisha. Na hiyo inasababisha hata watu wengine wasiwe na watoto kwa wakati, kwa sababu kuna jinsi mama yule au baba yule, hasa wanaochukia upesi ni wamama, ni wasichana. Akiona jambo kama hilo anakumbukia kwa nini mwanzo hakuniambia. Ambapo hiyo inaweza kutokea tu mtu mwingine akasema kwani nimwambie mtoto wa mtu na shida zangu zamani. Mwingine anasema lishaponywa, kwa nini nimwambie niliwahi kuwa hivi na hivi. Lakini ingekuwa pia vizuri ili kitu kikitokea shida ile ikarudi, aweze kuona kwamba ni shida yao ya ndoa yetu, sio ya huyu. Hivyo ndio vitu. Kitu kingine kinafanya mtu aamue kukata tamaa na kuamua kuondoka au kumwacha mwingine hapo ni kutokusema kweli katika mambo ya biashara, mali zilizoko na ambazo wamechuma pamoja. Wengine wanakuwa na hali hiyo ya kuachana baada ya muda mrefu, mtoto wawili au watatu wamezaliwa, na wengine wanapata hiyo shida ya kutokuelewana pale pale mwanzo, labda hata mtoto wa pili hajazaliwa. Ni kwa sababu hawasemi kweli. Ile kusema kweli na unamwambia mtu wako au mume wako au mke wako ni vyema sana, hata kama hiyo kweli yako itafika mahali ipitie mahali pagumu, lakini unasema ni mume wangu, unasema ni mke wangu, siwezi kubadilika niwe mwingine kwa sababu aliniambia kama ananipenda. Mwingine atakosa upendo kwa sababu alijua kwamba mke wake alikuwa na shida hivyo, au alijua kwamba mume wake ana shida ya namna hiyo. Kumbe haitakiwi kibiblia, unachukua shida ya mwenzako inakuwa yako, na yule mama na yule ndugu anachukua ile shida Ya mkewe inakuwa yake, ili amhifadhi. Unajua kuhifadhi, kulinda maisha yake. Hata mama mwingine alipokuwa anashuhudia alisema, nafurahi sana mume wangu alivyonipenda. Anashuhudia kwa mtoto wa pili, mume wangu alivyonipenda mpaka sasa tuna mtoto wa pili. Hakuna mahali ninapoona kwamba ameniacha peke yangu akafanya vitu vyake mwenyewe. Tumefanya pamoja, tumeshirikiana. Na kila wakati niliwafundisha, ukileta pesa zako wewe mwanamke kutoka mshahara umelipwa, weka mezani, mpe mume wako, wekeni mezani, kimeza chenu kile cha kando ya kitanda, mweke hapo, na mume wako umwambie hizi ndizo nimelipwa. Mume wako na wewe sasa mwanze kuondoa fungu la 10, mkiona wote muondoe fungu la 10, zilizobaki muondoa ada ya mtoto wenu anasoma wapi, kuanzia darasa mpaka chuo, hizi za ada wote mmeona, na zinazobaki labda benki na kidogo matumizi. Lakini kuna wanaume wengine hawataki hiyo, hawataki hiyo hata ingawa yeye, kwani ajue mimi ndio mume. Lakini sasa utakuta wanawake wengine wako kwenye kazi ambayo ingine ni zaidi ya ile ya mume. Kwa hiyo ni vizuri wachukuliane, wakubaliane, waweke vitu vyao wazi, wamtolee Mungu, alafu watunze zile, na ijulikane kwamba pesa zetu benki ziko benki ngapi. Labda ni akaunti ya baba inatunza au akaunti ya mama, lakini wameelewana. Hiyo kwa sababu watu hawakubaliani mtu kujua madhaifu ya mwenzake na kuyafanya yake. Hiyo hapo kuna shida. Lakini wale walioweza kukubaliana ndio unaona baadhi ya ndoa ni nzuri.
Kuna vijana ambao wana hofu ya kuingia katika ndoa kutokana na yale ambayo wanayasikia na kuyaona kwa wanandoa. Unawashauri nini vijana ambao wamekata tamaa ya kuingia kwenye ndoa? Kuna vijana wa kiume na wakina dada siku hizi wanasema hawataki kuolewa, bora azae tu alafu atalea mwenyewe.
Hapana, hiyo ndio hiyo nimesema kwamba kama hao ndugu ni Wakristo, Wakristo wa kweli, lazima waelewane. Waelewane kwanza. Vitu vyako vitakuwa vyangu, vitu vyangu vitakuwa vyako. Udhaifu wako utakuwa wangu na udhaifu wako wangu utakuwa wako. Wakubalieni mapema kabla hawajafika mahali kifungo kimekaza. Kwa sababu ndio maana ya neno lile ya kwamba mume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na hiyo ni upendo hali ya juu sana. Na mke amtii mume wake kama kanisa linavyomtii Kristo. Kwa unatii kwa kulinganisha, unatii kila siku, unasema sijatii ya kutosha, unatii tena. Kila siku unasema sijamtii ya kutosha, unamtii tena. Na upendo hivyo hivyo. Ni vizuri wanaume waliopata wake zao wasijifananishe na wale ambao walioa zamani kabla wao hawajaoa. Wasijifananishe.
Kwa nini?
Wawe wao tu kwa siku hizo na miaka yao mipya, na msichana mpya na kijana mpya. Kana kwamba ni wa siku zao. Wasianze kufikiri mbona wale hawaishi hivi. Ukidadisi maisha ya ndoa kwa watu utapata hasara.
Rudia tena hii bibi.
Ukidadisi maisha ya ndoa kwa watu, wengine ni wakubwa, wengine ni wadogo, wengine walikuwa na shida zile tulilosema, walikuwa na shida zao tangu hapo, lakini hawakuzisema. Hizo zina affect ile ndoa. Ukiendelea kudadisi hivi wao wakaishije, ikawa hapana, ni utapata hasara, kwa sababu kitu kinachotusaidia tuishi vizuri na waume zetu au na wake zetu ni Biblia hii. Soma uone kuna maneno mazuri sana ya jinsi ya kuishi na mume, ya jinsi ya kuishi na mke. Watu hawasomi Biblia.
Wanangoja tu kuambiwa. Kwa kufikiri kupokea tu kwa watu ndio utengeneze kwako, mara nyingi utashindwa na utakata tamaa. Yule mke wa Zakaria wa hekaluni alikuwa mama wa miaka 80 nafikiri na mbili, na wamekaa na mume wake miaka hiyo yote, miaka hiyo mingi, hawakuwa na mtoto wala hawakufikiri tena. Ilifika mahali hawafikiri kupata mtoto, wamekuwa wazee sana. Ndio sababu hata Zakaria akawa kidogo anambishia malaika, anamwambia mimi mzee hivi nitawezekanaje nizae mtoto? Na malaika wa Bwana, kwa sababu ni Bwana mwenyewe, hana maswali mengi mengi, anajua alishampa akili ya kujua ni Bwana. Alafu sasa yeye anaipinga ile akili, anapinga. Akamwambia basi kwa kuwa umeshindana, umebisha, umekataa neno la Bwana, hutasema mpaka huyo mtoto azaliwe. Lakini hatukuona mahali yule mama alipata adhabu katika kupewa kumitikia Bwana, kwa sababu yule mama ni kama alikubali na aliitika akisema kwa ni Bwana, basi na hiwe hivyo kwangu, kama alivyosema Sara. Kwa hiyo watu hawataki kufanana na neno, kwamba wanalitegemea maisha. Mara nyingi wanadadisi kwa watu wakiona shida fulani fulani. Kuna kijana mmoja alidadisi akajua kwamba huyo msichana zamani alishaugua ugonjwa fulani. Sasa anakaa kwa tahadhari, anaishi naye kwa shida, mwisho wa yote anaondoka, kwa sababu amedadisi kile kitu ambacho alikiri kwamba ni cha Bwana, na alikiri mimi nitampenda kama Yesu alivyolipenda kanisa. Inakuwaje adanganywe na vile vitu vilivyotokea tangu hapo? Kwa sababu kule kumkubalia Bwana kunafanya hata shida zingine tulizokuja nazo kwenye ndoa ziondoke.
Sawa. Tukiwa tunamaliza hapa, swali la mwisho na Bibi Linda Wilson Kimaro ambaye ni mwinjilisti nguli kabisa. Nataka utoe ushauri wako kwa wainjilisti wa kizazi hiki, vitu gani ambavyo wanatakiwa wavifanye, lakini pia ushauri wako kwa wachungaji vijana unawashauri nini? Kwa sababu tunaona sasa hivi kuna migogoro mingi sana ndani ya kanisa na watu wanakuwa wakifikia tu sasa sio nzuri, inakuwa inaenda mpaka nje kabisa. Una ushauri gani kwa wachungaji vijana na wainjilisti vijana, na pia kuna wanawake wengi wameongezeka sasa hivi kwenye kuhubiri Injili, na wengine ni wachungaji sasa, wengine ni mitume na manabii. Ushauri wako ni upi kwao?
Napenda kusema kwamba vile wainjilisti walivyo sasa si kama zamani, kwa sababu sasa kuna mambo yaliyotokea yametokea yaliyo tofauti na miaka yetu. Sijui tuseme ni tangu 1910 na ngapi, kila kipindi fulani unaona jambo jipya limetokea, jambo jipya limetokea. Na hapo kuna wavulana, hapo kuna wasichana wanaoana. Wale wanaotoa makosa au kudharauliana hawakuwa wamependana cha kweli. Tunatakiwa kuwa waaminifu na wanyenyekevu kwa kile kipawa Mungu ametupa. Ile huduma ni Mungu ametupa. Kazi ambayo Mungu alimpa Musa, watu walipojaribu kushindana naye Mungu aliwapiga. Hivyo hivyo na kwa Joshua, hivyo hivyo na kwa manabii wengine, kwa kuwa waliheshimu kile kipawa ni cha Mungu. Kwa hiyo mkiona kwamba huridhiki na hali ya maisha kama mwinjilisti katika kundi ambalo unatumika nalo, ni vizuri kwenda kwa viongozi wa neno la Mungu waliopo. Viongozi wa neno la Mungu wapo kila nyakati. Mungu ana uwezo Kutunza watu wake, pia kutunza kanisa lake, ili hali mbaya ikitokea isiharibu kanisa. Kwa hiyo ni vizuri na sisi, kuna lile neno linasema tuwaendee wazee wetu watueleze ilikuwaje hapo mwanzo. Bado mpaka leo kuna wazee wa neno la Mungu, wazee wa kanisa, si wa sasa, lakini wa kanisa hilo la kwanza. Kwa mfano sisi kanisa la Calvary tutawahitaji wale walianza miaka hiyo ya Bruton. Walikuwa wazee. Kulikuwa hapa mzee anaitwa Lugwisha ambaye alikuwa mwanajeshi, askari, akaokokea hapo chuoni. Kwa hiyo Bruton alikuwa na watu wake aliowaleta kwa Yesu. Kabla hata hajaomba Mungu amsaidie atapanda wapi kanisa, Mungu akamuonyesha mjini mahali atapata mahali pa kujenga kanisa. Lakini walikuwa wazee. Kulikuwa na mzee mwingine anaitwa Kandukungonde wa Mbeya, na mzee mwingine na msahau ule wa Mbeya hasa wa siku nyingi, na amefariki muda mfupi, amekaa sana. Na wazee hao walikuwepo, lakini sio hao wa pale tu. Hata pale tunaokoka kuna wazee nyuma wa miaka 10 wakaa na Yesu vizuri, wakaenda kwa Bwana. Tuwaulize. Na mara nyingine watu hawataki kwenda kuuliza kwa viongozi wa kiroho wa kwanza wawaelekeze, kwa sababu unakuta wao ndio wamekosea, wanashtakiwa na makosa yao. Mimi nimewaambia vijana wanaotaka ushauri kwangu ya kwamba kwanza utambue umekosea wewe. Hata kama unamwambia mwenzako wewe ndio umekosa, na wewe ulikosea. Utambue mimi ni mkosaji, ujiweke mbele za Mungu, uombe hata na kufunga siku 2-3, upate hakika jambo hili linahitaji msaada. Ndio uende kwa ndugu, kwa baba au mama ambaye unamjua ni wa siku nyingi katika imani, umwambie akupe ushauri. Na ukipewa ule ushauri uutunze, uutumie vizuri. Kama ni mwanamke umeenda kupata ushauri peke yako, uje umueleze mwenzako. Mwanamume vivyo hivyo, amenishauri hivi na hivi na hivi. Usisekae na mke wako, mimi najua nilishaelezwa, alafu mwenzako anasema mwenye makosa ni wewe. Sisi ni Wakristo, watu wake Kristo, watu wa amani. Ukishauriwa hata labda yule mzee kama ana hekima, anaelewa, atakwambia mlete na mwenzako ni washauri pamoja. Hapo mara nyingi sisi na baba tumewashauri vijana wakiwa pamoja. Alipokuja mmoja akasema na baba akaona hataweza kufanya vizuri nikimwacha akaenda, aje na mke wake. Basi siku anakuja pamoja, wakikaa wanachukua muda wa kutosha. Chumba chao kilikuwa hichi hapa, na waletea chai hapo, nafunga. Baba anakaa na wale vijana mpaka anawasaidia. Mpaka wale vijana utasikia siku nyingine atashuhudia kwamba nilisaidiwa na watu wa Mungu au nilisaidiwa na mchungaji wangu. Hivyo. Kwa hiyo watu wasiotaka ushauri ndio hao wanaharibu. Na watu wasiotaka kuambiwa hawa umekosea, hao ndio wanaharibu. Hamna jambo lisilowezekana kwa Bwana.
Aya, kwa dakika moja sasa nataka umuombee mtazamaji wetu ambaye anapitia changamoto mbalimbali za kimaisha, na kuna mwingine anatamani kumpa Yesu maisha yake leo, anatamani kuanza safari mpya na Mungu, kama vile ambavyo wewe pamoja na miaka 85 sasa unaingia, bado unampenda Yesu, una ari ya kuhubiri Injili bado, eh?
Kabisa. Bado kabisa. Nikiwa na nguvu nahubiri kabisa.
Sawa sawa. Sasa nataka uombe naye sasa hivi pale anakutazama, na yule ambaye anatamani kumkiri Yesu utamuongoza pia sala ya toba na kumuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ndugu zangu ambao mnafikiri ya kwamba mko na udhaifu fulani, mnaweza hamwezi kuendelea kwa sababu ya Udhaifu ule wa kiroho au wa kimwili. Kabla sijaomba kwa ajili ya udhaifu wenu, nataka kuwaombea wale ambao hawajampa Yesu maisha yao. Napenda kuomba na ninyi ambao hamjampa Yesu maisha, kwa sababu kuwa na Yesu ni kuwa na nguvu za kushinda bila kushindwa wakati wote. Haya, nataka kuomba na wewe ambaye hujaokoka, na kwa sababu kama hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, hata tukikuombea namna gani itakuja kutokea tena upate udhaifu kama huo. Sasa naomba kwa wale ambao hawajaokoka. Mnaweza kuinamisha vichwa vyenu na kufumba macho na kusikiliza kwa makini sala hii. Tutaomba pamoja. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru umenipa kuishi mpaka leo, lakini moyoni mwangu nimeamua kukupa maisha yangu siku zangu zote za maisha. Nakiri ya kwamba mimi ni mkosaji, nimefanya dhambi mbalimbali, nikakukosea Mungu, lakini leo baada ya muda huu na kusikia maneno ya Mungu, nimeamua kutoa maisha yangu kwako Yesu. Nakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi na ni Bwana wa maisha yangu, na kuanzia leo nimempa Bwana Yesu maisha yangu. Na ninakuombea wewe ambao umekiri hivyo, usimame imara, utafute makanisa au kanisa au kikundi cha watu waliookoka. Useme tu wale waliookoka wakampa Yesu maisha wakaacha dhambi zao, hao ndio ushirikiane nao katika kuomba Mungu, katika kushuhudia neno la Mungu. Ukifanya hivyo ukasimama imara, Mungu akusaidie na ubarikiwe. Usimame imara, uwe msaada. Neno la Mungu linasema wale waliookoka ni nuru mahali walipo, uwe nuru. Na neno la Mungu linasema kila aliye naye Kristo ana ushuhuda. Usiache kusema kwamba siku fulani uliokoka ukampa Yesu maisha yako. Na mimi nakuombea uwe Mkristo mshindi na Mkristo mwaminifu katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Amen.